Uongozi wa Simba umesema mwaka 2020 ulikuwa wa bahati kwao, kwani wameshinda makombe yote waliowania, huku wakiainisha baadhi ya changamoto walizokutana nazo kutoka kwa mashabiki wao.
Kalenda ya January to December tumeshinda vikombe vitatu na tulicheza fainali ya Mapinduzi Cup, tumeipiga Yanga goli 4. Najua ndio raha ya mwana Simba, bingwa piga Yanga goli 4 ndani ya mwaka huu unaoisha. Kwa na raha, na tunakwenda kucheza Champions League wiki ijayo tukiwa na hope kubwa ya kufuzu group stage. Tumetoa wachezaji bora 6 kwenye first 11 ya Premier League wachezaji, tumetoa MVP wa ligi kuu, kipa bora wa ligi kuu, mfungaji bora wa ligi kuu. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa upande wa Simba, ingawa msimu ule wa nyuma tulitolewa kwenye Champions League, lakini ukiangalia kwa kalenda ya January to December kila kitu kilikuwa upande wetu. Kila kitu tumepata, kila kilichohitajika. Vikombe vyote vilivyoshindaniwa tumepata. Piga Yanga goli 4. Tumeshinda tuzo tofauti tofauti chungu mzima. Kwa hiyo kwa upande wa Simba tumeenda vizuri, ingawa changamoto ni kwamba bado tunakabiliwa na hiyo michakato ya kukamilisha transformation ambayo nadhani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu labda kwa kalenda ya January to December 2021 inshallah tutakuwa tumekamilisha, lakini ndio changamoto ambayo tumeiface na bado tuna